Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghanna al-Islamiyya, tuendelea na murajaa wa somo la jiografia ya Faslul Khamis katika mlango wa saba, ashharul jibali fi sharqi Ifriqiya, tangavu zaidi ya majabali katika Afrika Mashariki. Ashharul jibali fi sharqi Ifriqiya, haya ni matangavu zaidi, ni mashuhuri zaidi ya majabali katika Afrika Mashariki. The famous mountains in East Africa. Jabalu Kilimanjaro. Al-awwalu ni Jabalu Kilimanjaro, jabali la Kilimanjaro, Mount Kilimanjaro. Jabalun fi Tanzania, ni jabali linalopatikana katika nchi ya Tanzania. Fihi a'la qimmatin fi Ifriqiya, katika hilo jabali la Kilimanjaro ni pana ujuu zaidi wa kilele cha majabali katika Afrika. Fihi a'la qimmatin fi Ifriqiya, katika jabali la Kilimanjaro pana kilele kikubwa zaidi ama cha juu zaidi fi Ifriqiya, katika bara la Afrika. Hakuna kama jabali la Kilimanjaro kwa ujuu. Irtifauhu, mwangatiko wake kwenda juu kwake ni 5963 mitra ama mita, ni mita 5963. Kwa hivyo Kilimanjaro ni atwalu jabalin, ni jabali refu zaidi ambalo qaimun bidhatihi fil alam, lilosimama kama lenyewe katika ulimwenguni. Kuna majabali ni marefu lakini yamepandiana, lakini jabali la Kilimanjaro ni refu kama yeye mwenyewe Kilimanjaro, tofauti na yale mengine huwa yana silsilatul jibal, pana chain na mnyonyoro wa majabali yamepandiana mpaka yakalela mwisho likawa kubwa zaidi. Kwa hivyo atwalu jabalin qaim bidhatihi fil alam, ndilo jabali lenye kuwa refu zaidi kwa kujitegemea lenyewe. Athani, jabali la pili mashuhuri zaidi katika bara la Afrika, Jabalu Kenya, ni jabali la Kenya. Kenya pana jabali Mount Kenya maarufu kizungu, hili nalo ni jabalun fi wasati Kenya, ni jabali katika katikati mwa nchi ya Kenya. Wasumiyat Kenya bihi, na Kenya ama nchi ya Kenya imeitwa Kenya bihi, kwa kunasibishwa na hilo jabali la Kenya. Kwa hivyo Kenya ilikuwa ni jabali. Nchi hii ilipokuwa imepata uhuru ama yataka kuitwa jina, ikaitwa Kenya kwa kunasibishwa na hilo jabali la Kenya. Irtifauhu, kuangatika kwake, 5240 mita ama mita, ni mita 5240. Jabali la Kenya ndiyo jabali la pili kwa kilele kirefu katika bara la Afrika, na pana majabali mengine ambayo yapatikana katika Afrika. Haya ni Sharqi Ifriqiya, yamehusika na East Africa. Kisha pana majabali mengine ambayo yapatikana katika Afrika Mashariki ama ndani ya Afrika. Lakini kabla ya kuyataja, jabali la Kenya liko katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Kutoka Nairobi mpaka jabali Kenya ama Mount Kenya ni takriban kilomita 150 kutoka Nairobi mpaka Mount Kenya, na iko maeneo ya kaskazini mashariki mwa Nairobi. Kuna jabali pia Mount Elgon, jabali la Elgon, Mount Elgon, ambayo hili liko baina Uganda na Kenya. Pana jabali la Mount Meru, Jabalu Meru. Pana jabali Ruwenzori, Ruwenzori pia liko Afrika na liko baina ya Uganda na Kongo. Na pana Mount Kirisimbi, Mount Karisimbi, Jabalu Karisimbi, hili nalo lapatikana Rwanda na Kongo. Mlango wa 8, Ashharul Madhayiqi, tangavu zaidi ya misongo. Ashharul Madhayiqi, tangavu zaidi ya misongo, yani ni jamii ya madhiq. Madhiq ni strait, ambayo ni famous straits, ile misongo ambayo imekuwa tangavu zaidi. Madhiqu Jabali Tariq, madhiq ya kwanza, msongo wa kwanza ni msongo wa Jabali Tariq, the Strait of Gibraltar, the Strait of Gibraltar kizungu. Baina al-maghribi bi Ifriqiya, msongo wa Jabal Tariq uko baina ya Maghrib, Morocco, bi Ifriqiya, katika bara la Afrika, wa baina Aspania, na liko pia ama uko hunu msongo wa Jabal Tariq baina ya Maghrib, Morocco na ambayo iko Afrika, na baina ya Aspania bi Europa, kati ya Spain ambayo iko bara la Europe. Ardhuhu, upana wake msongo wa Jabal Tariq ambao waitwa Gibraltar kwa kizungu, upana wake ni 15 kilomita ama kilomita ni kilomita 15, na limenasibishwa hili huu msongo na Jabal Tariq ama Tariq kwa sababu ya kiongozi wa Waislamu ambaye alipita hapo mwenye kutambulika kama Tariq ibn Ziyad. Alipita katika mwaka wa 711 wa miladi kuelekea kufanya fathi ya Andalus, Spain. Tariq ibn Ziyad alipokuwa yuwapita katika huo msongo ama hiyo Strait of Gibraltar, ikapewa jina la Tariq kwa sababu ya kupita wakati yuenda kufanya fathi Andalus ambayo ni Spain. Na ni msongo ambao huunganisha maji yake na bahari nyeupe ya kati na kati, Mediterranean Sea, na yaungana vile vile ama waunganisha bahari ya Al-Bahru Al-Abyad Al-Mutawassit na Al-Muhit Al-Atlasi na ringizi la Atlas, Atlantic Ocean. Ndo hapa ukaona pana Maghrib Afrika, ndo hiyo Al-Bahru Al-Mutawassit iko upande huo, na hiyo Atlantic Al-Muhit Al-Atlas iko katika sehemu la Hispania Europa, ambayo huu msongo waunganisha hizi sehemu mbili. Athani madhiqu Dardanil, msongo wa Dardanil, Dardanelles Strait, Yaqa'u baina shibihi jaziratai al-Bulqani wa Asia Sughra, watukia baina ya kanakiwa cha Bulkania na Asia ndogo. Yaqa'u, yatukia, yani wapatikana huu msongo ama hii Strait of Dardanelles kati ya shibihi jaziratai, kanakiwa viwili, yani katika visiwa viwili ambavyo vimefanana. Shibul jazira ni kisiwa ambacho sehemu yake fulani iko na ardhi kavu. Jazira ni sehemu yote pana maji, imezungukwa na maji, itakuwa jazira. Shibul jazira ni kuwa sehemu nyingi iko na maji, lakini kuna sehemu nyingine imeungika na bara, ndio shibul jazira. Sasa hii madhiq ya Dardanelles imeshikana na shibul jazira mbili, ya Bulkani na Asia Sughra, Asia Toto, na tutaeleza ni zipi, ambao urefu wake ni 70 kilomita, ni kilomita 70. Yapatikana msongo wa Dardanelles kaskazini magharibi mwa Uturuki, na hupambanua hunu msongo kati ya matulo mawili ama mabara mawili, bara la Asia na bara la Uropa. Athalithu, ya tatu ama msongo wa tatu, madhiqu Adan, ni msongo wa Adan ambao wanaita Bab al-Mandab Strait, Bab al-Mandab Strait, baina al-Yamani wa Ethiopia, uko kati ya nchi ya Yemen na Ethiopia, al-Habashati ambayo ni Habasha, Ethiopia. Wa huwa babul Mandabi, nao huo msongo wa Adan ndo mlango wa Mandab. Ardhuhu, upana wake 26 kilomita, ni kilomita 26. Babul Mandab wapatikana katika ringizi la Hindi, Indian Ocean, kati ya pwani ya kaskazini ya maeneo ya Yemen na pwani ya kaskazini mashariki mwa Somalia, na yaunganisha hunu msongo wa Adan na waunganika na Bahrul Ahmar, waungana na Bahrul Ahmar na hupitia katika madhiq ama msongo wa Babul Mandab. Madhiqu Kustantin, msongo wa Kustantin, Albusfur kwa jina lingine, na Khalij Adan na madhiqu Adan jina lingine yatambulika kama Khalij Barbara, Khalij Barbara. Madhiqu Kustantin, msongo wa Kustantin, Albusfur. Kustantin ni huko Istanbul, ama ni mji huu ulikuwa wa wafalme wa Warum wakiwa wamefanya ndio makar ya uongozi wao, headquarter ya wafalme wa Kirum, Konstantinia, wenyewe kwa Kirum wakiita Buzantia, yani Kirum Konstantinia ni Buzantia ama Buzantia. Baina Turkia wa Bulgaria, iko ama uko hunu msongo wa Konstantin kati ya Uturuki na Bulgaria. Yatasilu bil bahri al-aswadi, huungika na bahari nyeusi, ambayo bahari nyeusi kwa haya ya maeneo ya Turkia, Bulgaria na sehemu za Umoja wa Soviet. Tuluhu 27 kilomita, urefu wake ni kilomita 27. Madhiqu Hurmuz, msongo wa Hurmuz ambao baina Oman, uko kati ya Oman, Muscat, Wa baina Iran, na baina ya Iran, Strait of Hormuz maarufu sahihi katika vita vya Iran. Hunu ndio umekuwa msongo ambao ni maarufu katika ulimwengu, uko kati ya Omani na ambayo ni Muscat na baina ya Iran, sehemu ya pwani ya kaskazini mwa Iran. Yarbutu al-Khalija bilbahri, yurbitu al-Khalija, huifunga ile guba la Uarabuni, bilbahri, na bahari ambayo ni yapatikana katika maeneo ya Uarabuni. Tuluhu, urefu wake 85 kilomitra, ni kilomita 85. Hunu ndio msongo wa Hormuz, na insha Allah mpaka hapa tutakoma leo. Kidogo sikia hali ya mafua mafua, lakini tutakoma hapa. Ikiwa pana taksiri yoyote tutaelezana katika sehemu ya comment. Tusahau kulike, kushare na kusubscribe, na radhi za Allah ziwaelee wazazi wetu, walimu wetu. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.